Mashabiki wa mpira. Naomba tuanze na wadada. Kama kutoka kuna wadada wawili haraka haraka, alafu swali la kubwa hapo utapata swali la bonus tu, umekaa pembeni ya rais hapo, sio? Haya. Wadada wawili, if you can get any, dada wa kwanza yule pale. Haya, wa pili. Haya, basi kama kina dada watakuwa umeamua tufanye tu hivi, twende hivyo hivyo. Haya, basi tutakuwa wa pili mkubwa. Sawa. Alafu kamanda hapo utamalizia bila shaka. Karibu.
Asante, asante kwa nafasi ya adhimu. Happy birthday, sir. Swali la kwanza, how do you balance your work life? Najua you are in different categories, lakini pia na uhakika pia hata hiyo ya Kigamboni utapata. And the places that you are ziko hazifanani, yani kuna mpira, kuna siasa ambazo zinahitaji kufanya maamuzi, lakini pia utendaji. So how do you balance? Kwa sababu we all see, we are the witness kwamba all the works are well done. So how do you balance? Swali la pili, nitaliuliza kimpira lakini naomba ulijibu kwa apply kwenye maisha. Swali langu la pili lilikuwa ni what boldness do you get letting go of watu ambao, okay, like kumwachia mtu, mfano mtu kama ambaye alikuwa na umuhimu kama tuseme Mayele, without knowing, yani recruiting another one without having assurance kwamba atakuja kufanya the same thing ambacho alikuwa anafanya huyo anayeondoka. What boldness do you get to let go and to while receiving the other one?
Haya, hongera sana. Swali zuri sana. Ile la kumwachia mtu unamaanisha kweli kwenye mpira au kuna kitu chako unataka kujua wewe? Haya, karibu sana mwenye shati jeupe tafadhali.
Asante sana kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Alphonse Maemba Wangwe. Mimi sio mwanafunzi, ni mjasiriamali na nimefurahi sana kujumuika nanyi katika event hii kubwa. Na kwa kiupekee kabisa ningependa kumpongeza mkurugenzi mtendaji wa Bright Africans kwa sababu mimi leo nisingepata nafasi ya kuzungumza na viongozi wakubwa wakapata kunisikiliza kama siku ya leo. Kwa hiyo binafsi nakushukuru sana na nashukuru viongozi wengine wote. Na swali hapo kwako mkurugenzi. Tukiangalia Bright Africans inaweza ikawa imewalenga asilimia kubwa ya vijana ambao tayari ni educated, lakini pia tunafahamu huko mitaani ambapo mimi pia nimetoka, lipo kundi la vijana wengi ambao sio educated kwa sababu ya changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo. Na tukiangalia hata lugha iliyotumika hapa ni kwa Kiingereza. Je, vipi mtazamo wako au maono yako ukiwazingatia hilo kundi kubwa la vijana ambao tunapatikana kwenye uuzaji wa nguo, wapo Karume, wapo wapi, lakini pia wana ndoto za kufanikiwa, na ikiwa kama mojawapo ya vision ya Bright Africans, vipi maono yako kwenye hilo? Asante. Lakini pia nina swali kwa kiongozi Engineer Hersi, asasa kwenye mambo ya uongozi, kama ilivyo ndoto yangu siku moja ya kuwa kiongozi mkubwa kwenye kampuni. Uongozi unaochukulia vipi? Ni inborn au ni combination ya vitu vingi ambavyo mtu anaweza sema anajidevelop yeye mwenyewe? Na vipi kwa upande wako? Na kati ya hayo inborn au kujidevelop mwenyewe, ipi inakuwa inampa mtu nafasi nzuri ya kufanikiwa? Kwa sababu unaweza kuwa inborn pia usifanikiwe kwenye talenti yako. Ipi inakupa nafasi kubwa ya kufanikiwa? Asante sana kiongozi. Asante.
Habari za wakati huu.
Haya, sasa swali lako inabidi liwe fupi sana kwa sababu tumekupa tu kwa ajili ya confidence hiyo. Usimame muda wote. Haya. Kwa ufupi sana brother.
Kwa majina naitwa Jackson Isdori. Kiukweli nimekuwa nikipenda kutatua changamoto ya umaskini katika jamii, lakini mimi nilitarget sana katika watu wenye vipaji vya mpira wa miguu alafu hawana support. Kwa hiyo nilichokifanya, niliamua kuquit masomo, nikaanzisha miradi na miradi mitatu kwa ajili ya, yani nisiite team au academy kwa sababu haijafika mbali, ila nimekuwa ni platform kwa ajili ya kutunza vipaji, kwa sababu katika observation niliyofanya nimeona vijana wengi wana vipaji lakini vinapotea. Wakifika tu umri kama wangu Vinapotea. Kwa hiyo katika kuvilinda nimeanzisha hiyo platform. Ombi langu kwako Mheshimiwa Engineer Hersi, vijana wale ni wadogo na wazazi wao hawana uwezo. Kwa hiyo ningependa kama utaweza kusaidia kwa namna ambayo ni tangible, lakini pia kama nani ile IG account yetu haina watu wengi. Tunatamani taarifa iwafikie vijana wengi wa mtaani kwa sababu wana vitu miguuni lakini hawana support, hawana platform ya kuvionyesha. Kwa hiyo tunaomba tusaidie pia kuishare hiyo video tulionayo ambayo tumerekodi ili watu wengi waione, vijana waje kwa ajili ya kupreserve vipaji visipotee. Asante sana.
Haya, IG inaitwaje?
Ni city_decorations_, ni jina la mradi mmojawapo wa hiyo timu.
Haya, asante, asante sana. Haya, tumalizie kwa brother hapa. Ehe, karibu sana bila shaka. Ah, sawa. Kuna watu wa Insta wako hapo. Umesema nani mtu wa masomo? City_decorations_. Ah, asante sana. Karibu brother.
Asante. Kwa majina naitwa William Alfred Shirima na mimi nishamaliza chuo, nimejiajiri na miliki kampuni ya cargo inayofanya kazi kutoka Tanzania kwenda Muscat kwa njia ya ndege na kutoka Muscat Oman kuja Tanzania kwa njia ya ndege na meli. Swali langu ni kuhusu swala la uongozi na ningependa niulize wengi, kwa bahati mbaya sikupata nafasi. Nina hii kampuni nimeanza kazi mwezi wa 11 mwaka jana, nilifanikiwa kukusanya mizigo yangu nikatuma kontena langu la kwanza mwezi wa 3 na likachelewa kwa sababu ya kuwa uhaba wa mtaji, likafika mwezi wa 7. Kwa bahati mbaya limekwama tena Zanzibar, sina mtaji wa kuvusha kuleta Dar es Salaam. Unaweza kuimagine pressure ninayoipata kutoka wateja zaidi ya 150, simu muda wote inaita, unaona kama umewaibia mzigo. Namna gani na handle pressure kama hiyo, especially kiongozi wetu yuko kwenye taasisi kubwa, anaweza kukutana na hizo pressure. Na pia na vijana wenzangu ambao nimewashawishi watatu na taaluma zao waniamini mimi waje wafanye kazi na mimi, sijawalipa mishahara zaidi ya miezi 3. Nilikuwa namiliki hisa ya CRDB na Afriprise, nimeuza zote kuinvest kwenye kampuni. Imagine hiyo risk, alafu nawezaje kuhandle pressure kwa watu kama hawa na nafanya nini? Wanashauri nini mtu kama mimi? Na swali la mwisho, unatushauri nini vijana kama sisi ambao tunafanyaje ili tuwe visible kwa watu wakubwa kama nyinyi, kwa influence kupata mamenta wakubwa kama brother yetu Spencer pale alivyofanya?
Haya, tunashukuru sana. Usijali bwana, pole. Sasa wewe watumia unawaambiaje wewe? Si. Haya, engineer, tuanze Spencer. Karibu sana. Haya, anza alafu tumalizie bila shaka.
Okay, nilikuwa na document ya maswali in case yakisahaulika. Mimi jamani ni panel actually ni declare ni panel engineer, kwa hiyo nilikuja tu ili panel isichoke kusupport tu, isilalie upande mmoja kwa sababu Munga angeenda sana na engineer Kigamboni.
Silale hivi. Yeah.
Umeona, kwa hiyo mimi niko hapa kumpa kuwa kama handbrake yake. But anyways, nashukuru kwa swali kwa aliyeuliza. Bright Africans ina deal sana na vijana educated ambao wapo ambao ni educated actually. Kwa hiyo ambao wapo mitaani inakuwaje, na lugha iliyotumika zaidi ni Kiingereza. Okay, thank you very much. Swali zuri. Kwanza ni declare I mean Bright Africans ina deal na vijana wote. Jibu very general na simple, vijana wote. Nina msemo mmoja ambao nikiwa na mwenzangu, nikisema mwenzangu namaanisha my partner.
Sasa unajua ulifanya mwenzangu kaninyoshea mimi.
Sasa sio wewe, my partner. Wewe mwakani mtarajie engineer ananishaurigi sana, engineer is my mentor, alinishauri sana kwenye swala la ndoa. Bwana mimi nikaamua Mungu akibariki kadi zitakuja very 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 soon. Kwa hiyo nikiwa na my partner, kuna msemo mmoja niliusoma kwenye kitabu tukawa tunashare mawazo, unaitwa actually ni msemo wa Kihispaniola unasema paso corto vista larga, ambayo maana yake kwa lugha ya Kiingereza ni wide vision small steps. Kwa Kiswahili unakuwa na maono ya mbali lakini unaanza polepole. Kwa hivyo kama taasisi, vision tulionayo na malengo tulionayo, tukisema tuje na ile blueprint ya strategy ya miaka 3 tulionayo, nafikiri Leonardo atakuwa ni shahidi. We have an MOU na Leonardo, yeye ni mkurugenzi wa comedy section ya Bright Africans.
Kuanzia mwezi wa pili kuna comedy clubs ambazo zitatoka kwenye hii community yetu mikoa yote ambayo tuna associations za Bright Africans na hasa kwenye mavyuo. Kwa kwenye vile vyuo tulichokifanya, kwa kuwa yeye alipata platform akiwa chuo na sasa hivi ameweza kutengeneza ajira na anawalipa watu, ile comedy club moja itatoa nafasi kwa comedians chipukizi kuanza kupractice comedy. Mbili, tutakuwa na recruiting system ya talent ya comedians wanaofanya vizuri. Tatu, kwa kuwa tumeshaanza kupata resources ndogo ndogo, tutaanza kufanya comedy moja kubwa kwa mwezi kwenye mkoa husika, ambao tutaalika medias kubwa na percentage kubwa, 80% itakuwa ni wale comedians chipukizi ambao tumerecruit kutoka mitaani na mavyuoni, and 20% itakuwa ni comedians kama kina Leonardo na wale wenye majina makubwa. Sasa maana yake ni nini? Kama vijana ni muhimu sana tujifunze swala la strategy ambalo Engineer Hersi ameliongelea. You might be the best, lakini usipokuwa na mikakati ambayo inaleta matokeo, result oriented, unaweza ukajikuta unaanza na pressure kubwa ya kutaka mambo makubwa, leo nifanye kila kitu, na imekuwa ni pressure kubwa pia vijana. Unatamani ndani ya siku moja ufanye kila kitu. Lakini hata mimi after getting this experience na kukaa na kina Masud, kina Engineer, kina Ruben, kina Kusaga na wengine ambao najifunza kutoka kwao, nikagundua kwamba ukifungua notebook ya Engineer Hersi sasa hivi, mipango anayotaka kuifanya unaweza ukakimbia. Lakini baadaye anaifunga ile notebook. Kuna kitu kimoja ambacho strategically anasema hiki kitakuwa cha 2025 kwenda 2026. Unakuta anaanza kidogo sana. And then unafanya analysis kama alivyosema Engineer Hersi, a deep analysis ya kile ulichokifanya, and then you take the other step and the other step. Kwa hiyo tuna mpango mkubwa sana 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 kwa vijana ambao wako niseme sasa mitaani, kwa mfano kama mimi, lakini stepping stone ya kwanza ya kuanzia ni hii ambayo mnaiona, and maybe in the next year to come there are very many other stepping stones ambazo zitakuja. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako.
Sawa, na kwenye language hapo kuna uwezekano wa kuwa na options zikawa mbili.
Yeah. Actually language hata kwenye learning management system kuna Swahili, kwa hiyo it's bilingual, na hapa ni vile tu ni choice ya wazungumzaji, kwa hiyo it's a bilingual community as well.
It's not hard. Yeah. Sawa.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Engineer, karibu sana. Maswali yako pengine ya karibu sana.
Swali la kwanza, how do you balance